Na huko Georgia, kwa siku ya saba mfululizo, maelfu ya raia ambao ni wafuasi wa Umoja wa Ulaya wanaandamana katika mji mkuu wa nchi hiyo Tbilisi, wakiipinga serikali ya kitaifa ya kihafidhina. Wakati maandamano yakiendelea katika nchi hiyo, nchi jirani ya Ukraine imemwekea vikwazo waziri mkuu wa Georgia Bidzina Ivanishvili anayeonekana na wengi kama kiongozi mkuu wa nchi hiyo. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Suleiman Mwiru.
Waandamanaji nchini Georgia walizingira mitaa na kuzifunga barabara katika mji mkuu wa Georgia wakitaka kuendelezwa kwa sera zinazounga mkono Umoja wa Ulaya katika nchi hiyo ambayo zamani ilikuwa Jamhuri ya Kisovieti. Haya yote yanafanyika baada ya uamuzi wa chama tawala kinachoiunga mkono Urusi cha Georgian Dream kukwamisha mchakato wa nchi hiyo kujiunga katika Umoja wa Ulaya wiki kadhaa zilizopita. Kila ikifika majira ya jioni katika mitaa ya mji mkuu wa nchi hiyo Tbilisi, vikosi vya polisi na vikosi vya kijeshi vimekuwa vikikusanyika katika viunga vya mji huo kukabiliana na waandamanaji, ingawa hakuna hatua kali zilizochukuliwa kwa waandamanaji wanaojitokeza. Hata hivyo, duru za ndani za nchi hiyo zinasema wanasiasa wengi wa upinzani wamekamatwa siku ya Jumatano. Kupitia mtandao wa X, msemaji wa mkuu mpya wa sera ya nje ya Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alitoa ripoti iliyoelezea kuwepo kwa vitendo vya kukamatwa kiholela, vurugu na unyanyasaji kwa waandamanaji, huku akizitolea mwito pande zote kutojihusisha na vurugu. Hali hiyo inayoendelea nchini Georgia imesababisha kujiuzulu kwa baadhi ya wanadiplomasia na watumishi wengine wa umma, ikiwa ni pamoja na afisa mkuu wa wizara ya mambo ya ndani. Hayo ni kulingana na shirika la habari la Georgia Interpress News. Katika hatua nyingine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kupitia mtandao wa Telegram kwamba serikali ya Georgia ni kama inajikabidhi kwa Urusi.
Сьогоднішня влада в Грузії штовхає країну на очевидну залежність від Росії.
Serikali ya sasa ya Georgia inaisukuma nchi kuelekea kwenye utegemezi wa wazi kwa Urusi.
Це просто ганебно. На які речі вони йдуть зараз зі свого ж народу.
Ni aibu wanachofanya dhidi ya watu wao. Na wakati Moscow inaisifu serikali hii ya Georgia, inaonyesha wazi ni nani wanafanya kazi huko Tbilisi na nani watafanya maandamano, kwa hakika si kwa ajili ya Georgia.
І коли в Москві хвалять цю владу чітко окреслює, на кого вони зараз у Тбілісі працюють і для кого розганяють. Точно не для Грузії. Була доповідь.
Kufuatia hatua hiyo, Ukraine imemwekea vikwazo waziri mkuu wa Georgia na bilionea Bidzina Ivanishvili anayeonekana na wengi kama kiongozi mkuu wa nchi hiyo.
Tunaangazia hivi sasa Mashariki ya Kati. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International katika ripoti yake mpya limeilaumu Israel kwa kufanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza, lakini Israel imekanusha vikali tuhuma hizo. Zainab Aziz anafuatilia yanayojiri katika eneo la Mashariki ya Kati na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ripoti hiyo ya shirika la Amnesty International iliyotolewa leo Alhamisi imeishutumu Israel kwa kufanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina huko Gaza tangu kuanza kwa vita mwaka jana. Amnesty International imesema ripoti yake hiyo mpya inalenga kupaza sauti kwa jumuiya ya kimataifa. Shirika hilo la kimataifa la kutetea haki za binadamu lenye makao yake mjini London, Uingereza, limesema matokeo ya ripoti yake yametokana na matamko ya kudhalilisha utu yanayotolewa na maafisa wa serikali ya Israel pamoja na mauaji ya halaiki yaliyoorodheshwa kutoka kwenye picha za satelaiti zinazoonyesha uharibifu mkubwa katika ukanda wa Gaza na pia ripoti zilizokusanywa moja kwa moja kutoka kwa watu wa Gaza. Katibu mkuu wa shirika la Amnesty International Agnes Callamard amesema kwenye ripoti hiyo mpya kuwa mwezi baada ya mwezi Israel imeendelea kuwageuza Wapalestina katika ukanda wa Gaza kuwa kama kikundi cha watu wasiostahili haki za kibinadamu wala utu.
The state of Israel is continuing to commit genocide,
Israel inaendelea kufanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza unaokaliwa tangu mashambulizi ya Hamas katika ardhi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita. Mpaka sasa Wapalestina huko Gaza wamekwama kwenye jinamizi la mauaji yanayoendelea siku baada ya siku. Mauaji hayo makubwa yanatokea machoni mwa ulimwengu mzima na mwisho wake hauonekani.
and there is no end in sight.
Kwa upande wake, Israel imepinga vikali shutuma hizo ikisema vitendo vyake ni vya kujilinda na imekumbusha juu ya haki yake ya kujilinda. Chanzo cha mzozo wa Gaza kilikuwa mashambulizi yaliyofanywa na kundi la wanamgambo wa Hamas na wapiganaji wengine wenye msimamo mkali mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 katika eneo la kusini mwa Israel.
Watu wapatao 1,200 waliuawa na wengine wapatao 250 walichukuliwa mateka. Katibu mkuu wa shirika la Amnesty International Agnes Callamard amesema ripoti hiyo mpya ya kusikitisha lazima ichukuliwe kama wito wa kuiamsha jumuiya ya kimataifa kwamba haya ni mauaji ya halaiki na kwamba kila linalowezekana lifanyike kuyakomesha haraka.
Huko nchini Ufaransa ambako rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatakiwa hivi sasa kufikiria njia za kumaliza mgogoro wa kisiasa ulioibuka nchini humo baada ya Michel Barnier kuwa waziri mkuu wa kwanza kuondolewa madarakani na bunge katika kipindi cha zaidi ya miongo 6. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Hao ni wabunge wa Ufaransa baada ya kupitisha kura ya kutokuwa na imani na serikali ya Waziri Mkuu Michel Barnier ambaye tayari amewasili katika ikulu ya Elysee kuwasilisha barua ya kujiuzulu kwa Rais Macron. Serikali ya Waziri Mkuu Barnier iliyodumu kwa miezi mitatu tu inakuwa miongoni mwa zile zilizokaa madarakani kwa muda mfupi zaidi tangu mwaka 1958 na inakuwa mara ya kwanza kwa serikali kuangushwa kwa kura ya kutokuwa na imani bungeni tangu mwaka 1962. Wabunge kutoka vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia na kushoto waliunga mkono kuondolewa kwa Barnier kwa wingi wa kura 331 wakati kura 288 tu ndizo zilizokuwa zikihitajika. Hii inalitumbukiza taifa la Ufaransa katika mzozo mkubwa wa kisiasa unaotishia uwezo wa serikali kuendeleza vyema majukumu yake. Chanzo cha mzozo huu wa kisiasa ni mjadala wa bajeti ya mwakani ambapo wabunge walikataa mswada uliopendekezwa na Waziri Mkuu Michel Barnier wakisema ulikuwa ukibana mno matumizi hasa kwenye mfuko wa kitaifa wa misaada ya kijamii. Lakini Barnier alikaidi na kusaini mswada huo kwa kutumia sheria inayompa mamlaka ya kufanya hivyo, kitendo kilichowakasirisha wabunge. Mara baada ya uamuzi huo kutangazwa, Barnier aliyekuwa pia bungeni alishukuru kupata fursa ya kuitumikia Ufaransa.
Sasa mumefikia wakati huu wa ukweli. Hatimaye mnaniruhusu niseme kuwa binafsi ninahisi kuwa nimepata fursa ya heshima ya kuongoza kwa muda wa miezi 3 na bado niko waziri mkuu wa Wafaransa wote. Na wakati wadhifa huu utafikia mwisho, labda hivi karibuni, naweza kusema kwamba hii itabaki kuwa fahari kwangu kuitumikia kwa dhati Ufaransa na Wafaransa.
Wabunge wa upinzani waliopanda jukwaani bungeni hapo walimnyooshea kidole Barnier wakisema wa kulaumiwa kwa hali hii ni yeye mwenyewe aliyeshindwa kuwashawishi wabunge na kutilia maanani matakwa ya Wafaransa walio wengi. Baadhi ya wabunge wa upinzani walikwenda mbali zaidi na kumtaka hata Rais Macron ajiuzulu, wakisema utawala wake wote umepoteza imani kwa Wafaransa. Kiongozi wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha National Rally Bi Marine Le Pen amesema kulikuwa hakuna namna nyingine isipokuwa uamuzi huu uliofikiwa.
Pour protéger les Français. Ili kuwalinda watu wa Ufaransa, hakukuwa na suluhisho jingine zaidi ya hili. Sitoi wito wa kujiuzulu kwa Emmanuel Macron. Ninachokisema ni kwamba utafika wakati tusipochukua mkondo wa kuwaheshimu wapiga kura na kuheshimu nguvu za kisiasa na za uchaguzi, basi ni wazi kwamba shinikizo kwa Rais Macron litazidi kuongezeka, lakini yeye pekee ndiye atakayekuwa na uamuzi wa neno la mwisho.
La décision, le dernier mot.
Licha ya shinikizo hilo linalomkabili, muhula wa Macron utamalizika mwaka 2027 na hawezi kung'atuliwa madarakani isipokuwa ajiuzulu mwenyewe.
Na msikilizaji, ni Bakari Ubena huyo na taarifa ya kina kuhusiana na kinachoendelea huko nchini Ufaransa ambako Michel Barnier amekaa madarakani kwa miezi 3 tu, na kama ulivyosikia hapo, kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1962 nchi hiyo ya Ufaransa inashuhudia kuangushwa kwa serikali kupitia kura ya bunge ya kutokuwa na imani nayo. Hivi sasa nchi hiyo bila shaka inatumbukia tena kwenye mkwamo na wasiwasi wa kisiasa. Nimezungumza basi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka mjini Paris, Mohamed Saleh, kutaka kujua nini kinafuata.
Watu wanasubiri kusikia hotuba ya Macron ambayo atatoa leo usiku saa 2 ya usiku. Wabunge 331 wamepiga kura ya kutokuwa na imani na serikali ya Bwana Barnier, na sasa hivi kuna mapendekezo ambayo yanatolewa. Kuna vyama vinajaribu kutaka kufanya kwamba kuje na umoja ambao utakuwa hakutokutokea kitu kama hiki tena mbele ya safari. Lakini nani sasa ataongoza chama hicho?
Rais Macron amesema atateua haraka iwezekanavyo waziri mkuu mpya. Unadhani itakuwa rahisi kwake mara hii kwa kuzingatia kwamba kumpata Barnier kilikuwa kishindo?
Haitokuwa rahisi, lakini ndo ama wachague hawa au itabidi achukue waziri mkuu kutoka kwenye chama cha Rassemblement National, labda kinaweza kikavuta watu wa vyama vingine vile vya mrengo wa kulia, lakini itakuwa kazi ngumu. Kwa hivyo sijui, watu wengine wanazungumza kwamba labda solution ni Macron yeye mwenyewe kuondoka na kufanyika uchaguzi mpya wa rais na labda kupata bunge jipya ambalo labda litaweza kupitisha sheria ambazo zitakubalika au litakuwa ambalo lina wingi katika bunge.
Ingawa Mohamed Saleh, katika hilo la sauti nyingi za kumtaka Macron ajiuzulu, tunafahamu vile vile kwamba muhula wake madarakani unamalizika mwaka 2027 na bila shaka hawawezi kumlazimisha kuondoka. Lakini pamoja na hilo, kuporomoka huku kwa serikali ya waziri mkuu Barnier, unadhani kuna mdhoofisha Macron zaidi?
Bila shaka yoyote, kwa sababu toka mwanzo amechagua waziri mkuu ambaye alikuwa anajua kwamba hataweza kudumu na ambaye anataka kufanya sera ambazo hazikubaliki na wengi katika nchi.
Na kitisho cha Ufaransa kuumaliza mwaka bila ya serikali rasmi na bajeti ya mwaka 2025, Mohamed Saleh, unakizungumziaje kitisho hichi na pengine athari zake ni zipi kwa taifa?
Hilo watu wanazungumza kwa sababu sasa hivi nchi inakumbana na hali ya wasiwasi katika siasa za kimataifa, yanayotokea Syria, yanayotokea Mashariki ya Kati, huku Lebanon na Gaza, ni mambo ambayo yanawashughulisha Wafaransa. Vita vya Ukraine na vitisho vya Urusi. Kwa hivyo inabidi katika kipindi kama hichi inabidi kuwe na serikali ambayo ni madhubuti, lakini sasa kuwa na serikali sasa hivi hakuna tena serikali. Kwa hivyo bwana Macron inabidi lazima ajaribu kutafuta waziri mkuu ambaye atakubalika haraka iwezekanavyo.
Wafaransa wanazungumziaje maamuzi ya bunge kwa ujumla?
Kuna wale ambao wanaoona kwamba Macron alichofanya kwanza kilikuwa sio sahihi, kwa sababu amemchagua waziri mkuu ambaye hakuwa na wingi, alafu serikali ambayo ameunda serikali ambayo ilikuwa ni ya viraka, akachukua kipande huku huku huku, na hiyo serikali ambayo alikuwa nayo bwana Barnier imechukua muda mrefu sana kuweza kuiunda kwa sababu ni serikali ya viraka. Kwa hiyo bila shaka yoyote serikali ya viraka ni serikali ambayo haina uwezo wa kuweza kudumu kwa muda mrefu.
Mohamed Saleh huyo mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Paris nchini Ufaransa.